Bana, hili goma ni la moto, sio poa. Kuna huyu mwamba wa kuitwa Doni Chukuu, ni tajiri hakuna mfano. Leo katika jumba lake kukawa na hafla, ameandaa anniversary ya kutimiza mwaka mmoja wa ndoa na mkewe Chilota. Akawa amealika ndugu wa pande zote mbili na baadhi ya jamaa zake wa enjoy pamoja. Jamani, karibuni sana. Mimi na mke wangu leo tunatimiza mwaka mmoja wa ndoa, na kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa kunipa mke mzuri namna hii. Nikisema nimsifie nitamaliza maneno yote duniani, ila nimemwandalia kijizawadi kidogo kumwonyesha ni kiasi gani nampenda Chilota. Akatoa funguo Doni Chukuu akamkabidhi Chilota funguo za gari mpya. E bana, shangwe likatawala pale, watu oyo oyo. Basi Chilota akafungua gari ile akaingia mwenyewe akiwa na furaha sana Chilota. Sasa ametoka kwenye gari kabadilika kama kapagawa hivi Chilota. Shangwe zikatulia kwanza, watu hawaelewi. Chilota, Chilota, mara anaanguka chini pu. Ikawa taharuki pale katika jumba la bwana Doni Chukuu. Muda huo huko kijijini nyumbani kwao na Chilota alibaki kaka yake mkubwa anaitwa Naamani. Simu yake ikaita Naamani kuangalia ni mkewe, kupokea anapewa taarifa ya msiba kuwa Chilota mdogo wake wa mwisho ameanguka ghafla na kufa. Akatoka mbio mbio kuelekea katika jumba la shemeji yake Don Chukuu. Muda huo Don Chukuu tunamuona yupo chumbani katika chumba chake cha siri, wengine wakiwa sebuleni wanaomboleza na vilio vimetawala. Yeye yupo katika chumba chake cha siri anaongea na miungu ya Takura, miungu iliyompa utajiri. Wakulu, nimetimiza kafara yangu wakulu, kazi kwenu sasa. Hongera sana kijana, unakwenda kuwa tajiri mara mbili zaidi ya ulivyo sasa, lakini kamilisha utaratibu kwanza. Hakikisha hiyo maiti ya mkeo inazikwa ndani ya siku 7, zisizidi hapo kijana. Na mara baada ya kuzika, tafuta mke mwingine uoe haraka iwezekanavyo, atakayetumika kwenye kafara inayofuata. Sawa wakulu, limeisha hilo. Kwa hiyo kumbe Chilota ile kupewa zawadi ya gari ilikuwa ndio anatolewa kafara maskini. Naamani akawa amefika katika jumba la Doni Chukuu akakuta watu ni vilio tu, hajatulia vizuri hata kupata maelezo Chilota amekufa kufaje. Shemeji yake Don Chukuu anashuka kutoka chumbani huko na begi limejaa pesa. Pesa hizi, fanyeni maandalizi ya msiba, kesho mazishi. Nini? Umenisikia? Usitake nirudie maneno yangu. Sasa kila mtu akawa haelewi, mbona kukimbizana na mazishi haraka hivyo? Mtu kafa ghafla, hatujui hata ni nini kimemuua, unakimbilia kuzika, kuna nini bwana? Kuna ndugu hata taarifa hawana, wengine wanaishi mbali. Kama pacha wangu Olisa yupo South Africa, lazima ashiriki mazishi ya mdogo wake, hatuwezi kumzika hajafika. Nimeishasema mazishi ya mke wangu ni kesho, iwe mnataka iwe hamtaki, anazikwa kesho. Hakuna cha kufata tamaduni wala nini hapa. Mtu akifa amekufa, na pesa ipo ya kuendesha msiba bila wasiwasi. Hey, Atechuku, una shida gani wewe kijana wangu? Umepatwa na nini wewe mwanangu? Lakini ni utajiri wako ndo unakupa jeuri eh? Kila mtu haelewi na kila mtu akapingana kabisa na maamuzi ya Doni Chukuu. Naamani akawasiliana na pacha yake Olisa ambaye yupo South Africa, akamwelezea kinachoendelea huku. Olisa akashangaa kwa nini Doni Chukuu analazimisha mazishi haraka hivyo. Hebu mpe simu. Akapanda kumpelekea simu. Doni Chukuu, ongea na Olisa. Naamani, unapoteza muda. Nimekwambia hakuna yeyote anayeweza kubadilisha msimamo wangu. Nimekwisha ongea, mazishi ni kesho na itabaki kuwa hivyo. E bana, umesikia? Umesikia mwenyewe amekataa. Basi muache yeye, si anataka kuzika kesho, muache azike kesho. Ikafika bwana, muda huo waombolezaji wapo msibani wanasubiri kuaga mwili wakazike. Mwamba yeye akawa ameanzia mochwali wanakotunzaga miili, ni private mochwali. Sasa amefika, watu wa mochwali wanamwambia kwamba mwili wa Chilota kuna watu walivamia usiku wakaondoka nao. Doni Chukuu akapandisha kisukari mzee, sitaki kusikia chochote, nachotaka ni mwili wa mke wangu. Oga, wametuvamia na silaha oga, tulishindwa kuwazuia. Mbona hukunitaarifu usiku huo huo? Mtaniambia washenzi nyie, mmepeleka wapi hiyo maiti? Ana ushikaji na mkuu wa polisi wa hilo eneo DPO, akampigia simu. DPO akatuma mapolisi kadhaa, wale vijana wa mochwari wakasombwa wakatiwa ndani. Hakuishia hapo, Don Chukuu akaenda na mapolisi wale mpaka msibani, akasomba wanafamilia wote wa upande wa mkewe kina Naamani, wote akasweka ndani, akaagiza wateswe mpaka waseme mwili wa mkewe uko wapi. Akili yake inamtuma, wao ndio wanajua huo mwili uko wapi na wao ndio wameuhamisha mochwari.
kwa sababu wanapinga mazishi kufanyika. Wakahojiwa zaidi ya masaa 20 na polisi, wakaonekana hamna wanachokijua kuhusu kupotea kwa huo mwili. Polisi wakaona hawana haja ya kuwashikilia watu ambao kwanza wanaomboleza kifo cha mpendwa wao na pili hamna lolote wanalolijua, wakaamua kuwaachia tu. Sasa wakati DPO anatoa mrejesho kwa Doni Chukwu, muda huo huo pacha yake na Amani Olisa anaingia nyumbani kwa Doni Chukwu, anamwambia usihangaike, mwili wa dada yangu ninao mimi, mimi ndo nimeuhamisha, nilipouweka najua mimi. Sasa nimekuja kukuambia damu ya dada yangu haipotei bure. Chilota atazikwa siku tutakayoamua sisi familia yake, na hapo ni mpaka uchunguzi uwe umekamilika, imejulikana chanzo cha kifo chake. Olisa ni Doto, Kulwa ni yule na Amani. Kwao wamezaliwa wanne, wadada wawili ambao ndio huyo mmoja wa mwisho Chilota amekufa. Olisa alitokaga nyumbani muda kidogo akazamia South Africa kutafuta maisha, na kweli maisha yamemkubali, ameyapatia. Sasa hivi ana pesa sio poa. Hata ndugu zake walikuwa hawajui kama mwamba sasa hivi ni doni bilionea. Sema ndio inasemekana anafanya biashara za madawa ya kulevya huko South Africa. Kwa hiyo pesa tu anayo, lakini pia na uchawi yuko vizuri. Ametembea tembea kwa wataalamu, amejiweka sawa. Olisa, huwezi kufanya biashara haramu afu kakaa kizembe. Hivi mwanangu, umepatwa na nini wewe? Unajua mpaka nashangaa, hivi wewe ndio Atechuku niliyekuzaa nikakunyonyesha kweli? Juzi tu mkeo amekufa, hata kuzikwa bado, watu bado tunaomboleza. Leo unanitambulisha mwanamke mwingine? Hivi utajiri wako huu unakuchanganya eh? Umechanganyikiwa Atechuku? Mama, mimi sina muda wa kupoteza. Mtu amekufa amekufa, na natarajia baada ya kumzika tu, baada ya mazishi nifanye bonge moja la sherehe, harusi ambayo itakuwa ya kihistoria, hapajawahi tokea. Atechuku, wewe sio mzima na sishangai, ndio maana wanakijiji wanatusema vibaya, tunaonekana wanyama kwa matendo yako Atechuku. Mtu unawezaje kumsweka ndani mama yako mkwe, mashemeji zako, tena wakiwa katika kipindi kigumu cha maombolezo ya mpendwa wao? Kama sio unyama ni nini huo Atechuku? Umelaaniwa wewe, sio bule. E bana, Don Chukwu alivyoona ndugu zake tantalila zimekuwa nyingi, akapiga marufuku ndugu yake yoyote hakuna kuingia nyumbani kwake, sio mama yake mzazi, sio mdogo wake Odema. Muda huo Olisa na pacha yake na Amani wakakaa chini kupanga mipango, wanapambanaje na Don Chukwu ambaye ametangaza vita nao endapo hawatamkabidhi maiti ya mkewe ndani ya masaa 24. Nakumbuka muda huo siku zinakimbia, endapo zikitimia siku 7 hajakamilisha mazishi, hiyo kafala haihesabiki tena na lolote linaweza kumkuta Don Chukwu. Kwa hiyo anapambania usalama wake. Kina Olisa nao hawataki kufunika kombe mwanaharamu apite, maana wana wasiwasi Don Chukwu amemuua dada yao. Wanachotaka ni chanzo cha kifo cha dada yao kijulikane. Wakamtafuta dada wa kazi katika jumba la Don Chukwu, bidada wa kuitwa Nancy, wakamwekea kitita cha milioni 10 mezani endapo atafanikiwa kupata nywele za ndevu za bosi wake Don Chukwu. Alivyokubali, wakampa dawa fulani hivi, wakamwelekeza nenda kaweke kwenye chakula, akila atazima. Muda amezima, kata ndevu zake kidogo tuletee. Akaenda kufanya hivyo Nancy. Don Chukwu kula kile chakula akawa aelewielewi hivi, kwa sababu na yeye ni mchawi kigagula, akajua kilichofanyika na akataka kumkamata msaliti wake. Kwa hiyo akazuga kama kazimia hivi. Bidada bila kujua Doni Chukwu anazuga, akasogea na mkasi wake tayari kukata ndevu, ili anapeleka mkono hivi ukadakwa. Nani amekutuma? Nani amekutuma? Hmm? Nancy anajua balaa la bosi wake, akaamua ajiue tu kulikoni kusubiri auawe kwa mateso. Mpango wao ukakwama kina Olisa. Walichokifanya ni kumtafuta tena kinyozi wa Doni Chukwu, wakafanikiwa kumpata, wakampa mchongo milioni 10 mezani. Ukifanikiwa kuleta ndevu kidogo za Doni Chukwu, milioni 10 ya kwako. Mwamba wa kuitwa Ejike akawa amegoma, sitaki mchongo wenu, mnamjua Doni Chukwu nyie? Hey, atanimaliza na hizo milioni 10 zenu sitazifaidi. Wajomba wakamwambia, utake usitake, lazima ufanye tunachokutaka ufanye, vinginevyo tunakuvujishia siri zako mzee, kwamba umekuwa kwenye mahusiano na Odema mdogo wake Doni Chukwu, umemchezea sasa hivi umembwaga, tunalijua hilo na unajua balaa lake. Tukisema bado utakuwa hatarini kuuawa na Doni Chukwu. Kwa hiyo hatari iko pale pale mzee, kazi kwako kuchagua. Mwamba akachekecha, ikabidi akubali tu, akachukua mchongo ule.
Kwa hiyo mpango ukawa akienda kumnyoa Doni Chukuu, maana anaendaga kumnyolea nyumbani, basi aibe nywele zake kidogo awapelekee wajomba kina Olisa. Je, mwamba atafanikiwa ama yatamkuta yaliyomkuta Nancy dada wa kazi? Na vipi kuhusu Doni Chukuu? Vipi asipopata maiti ya mkewe na siku 7 zikapita, nini kitatokea? Usikose kufuatilia sehemu ya pili, mtu wangu.